Shani ya Mungu mweza bahari, Muumba pia wa mbingu, jua, nyota, mwezi, ni tukufu yako shani, mtengeza mambo.
Msikilizaji mpendo wa Bwana wetu Yesu Kristo, ujambo mahali popote huko, nasi hatujambo hapa. Mungu azidi kukubariki na kukuongoza. Tunapoendelea na kumaliza kitabu cha Ufunuo, Mungu wetu azidi kukubariki. Usitoke bure, utoke na jambo la kukusaidia kuingia katika mji mtakatifu ambayo imeandikwa katika kitabu cha Ufunuo. Na kabla hatujaendelea, msikilizaji mpendwa, hebu na tuanze na ombi. Tuanze na ombi. Baba wetu ishie mahali pa juu mbinguni, tuacha kwako wakati huu tukiomba utusamehe dhambi na makosa yetu, utuongoze katika njia za haki kwa ajili ya jina lako. Tunapoendelea kuchunguza kitabu cha Ufunuo, Bwana uwe kiongozi wetu. Roho Mtakatifu atufunulie yale hatujaelewa tupate kuelewa. Msaidie sana msikilizaji wetu mahali popote yuko, patie ufahamu na kuelewa ambacho kunaweza kumsaidia kuendelea na kuchunguza neno lako hadi tufikapo mwisho na kumwona Yesu akija tuingie naye mbinguni. Asante kwa vile umesikia maombi yetu, kwa kuwa tumeomba na ni katika jina hilo kuu la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Msikilizaji mpendwa, siku ya leo tutaanza kusoma na kitabu cha Ufunuo. Ufunuo ni 20. Ufunuo 20, tutaanza fungu la kwanza. Kuna mambo hapo tunatakiwa kuelewa katika kitabu cha Ufunuo 20. Inaanza ikisema hivi: kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na nyororo kubwa mkononi mwake. Akamshika yule choka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga minyororo, akamfunga kwa miaka 1000. Akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena, hata ile miaka 1000 itimie, na baada ya hayo yampasa afunguliwe muda mchache. Msikilizaji mpendwa, haya maneno tutayaona yako njiani kuja, yanakuja. Na tunaona malaika ametumwa mwenye nguvu amshike yule choka, yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, ambaye ameudanganya ulimwengu wote, na apate kufungwa kwa miaka 1000. Miaka 1000 ikitimia, inampasa afunguliwe kidogo, afunguliwe kidogo, awadanganya mataifa kidogo, ili hukumu yake ipate kupitishwa, hukumu ya milele. Tunaona msikilizaji mpendwa, vile tulitoka kwa mapigo saba. Mapigo saba, pigo la saba linamleta Yesu Kristo. Yesu Kristo akija anawachukua watakatifu wote, wale waliokufa kwanza watafufuliwa, na walio hai katika kufumba macho na kufumbua watabadilishwa mili na watapaa mbinguni. Wataenda na Yesu Kristo. Yesu Kristo akirudi sasa mara ya pili, hata kanyaga duniani, atakaa angani Na watakatifu watamfuata pale kutoka pembe nne za dunia. Wote watakuja miguuni pake na Yesu atarudi nao. Akirudi nao, akifika mbinguni, karamu kubwa itafanywa. Kwanza watakatifu watapata zawadi zao katika bahari ya kioo. Na ule mkutano mkubwa sana ya kumpatia Yesu utawala na kumuweka taji, kumuvika taji, utafanywa katika bahari ya kioo. Atavikwa mfalme wa wafalme, atavikwa taji. Wewe ukiweko na mimi nikiweko, ikiwa tutakuwa waaminifu mpaka mwisho, ikiwa tutamtii Bwana Yesu Kristo katika amri zake na kutenda mapenzi yake, tutakuwa pale. Akishavikwa taji ya kifalme, yeye ni mfalme wa wafalme, Yesu Kristo, basi tutaingia katika karamu. Karamu kuu imeandaliwa ya ajabu sana. Karamu kuu imeandaliwa na utaingia pale. Vyakula vyote Mungu ameweka tayari, watu wake waje kusherehekea. Kuna mambo ya ajabu yameandaliwa na wewe huwezi kuyajua mpaka siku hiyo. Kwa hivyo, msikilizaji mpendwa, ni karamu, ni kweli, ni hakika. Kitabu kinasema mambo haya ni ya kweli na ni hakika. Ni hakika. Mimi mwenyewe katika ndoto nimeona hiyo karamu na nikashangaa sana. Nilienda mpaka huko, yani kuchukuliwa, na nikaona meza kubwa ambayo huwezi kuona mwisho wake na mwanzo wake, na vyakula vya ajabu viko mezani. Na Yesu ndiye tu anaonekana juu ya wengine wote. Nikaona vyakula vya ajabu. Na hata nikapitishwa mahali zinatengenezewa, nikaangalia moja, nikasema, ai, nikaiangalia. Yule alikuwa ananipitisha akaniuliza, "Unatamani, nataka kuonja?" Nikasema ndio. Akanikachukua chini sana kutoka kwa kona, akanikatia kitu kidogo, akaniwekea kwa mdomo. Hai, nilisikia kitu kitamu, sijawahi sikia hivyo, na sijasikia utamu kama ule. Kitamu sana. Kwa hivyo, hiyo ni ndoto, inaweza kuwa kweli. Niliona mambo ya ajabu Mungu, nikasema nikatie tena ingine, akasema hapana. Sasa enda, utarudi na wengine. Kwa hiyo msikilizaji mpendwa, mambo ambayo yanazungumziwa katika Biblia takatifu ni ya haki na kweli. Kwa hivyo kuna karamu imeandaliwa. Na huyu joka, Yesu akishaingiza watu wake katika mahali pale pa karamu, shetani atakuwa wapi? Hapo ndio tulisoma Yesu anapokuja, akichukua watu wake, naye malaika akashuka mwenye uwezo, akachukua huyu joka ambaye anaitwa nyoka wa zamani, aitwaye Ibilisi na Shetani, muongo, mdanganyifu, akamfungia. Atamfungia wapi? Yesu akija, dunia hii itatikisika, itakuwa kama kitu ambacho kimeharibiwa kabisa, itakuwa, unabii unasema itakuwa kama vile ilikuwa kabla haijaumbwa. Haikuwa na nuru, haikuwa na kitu chochote, ilikuwa giza nene katika dunia hii, na itakuwa hivyo. Na shetani huyu atafungiwa katika planet hii. Hataenda mbinguni na hataenda kwa planet yeyote kuwasumbua watakatifu. Atafungiwa hapa planet hii ambayo haina nuru, haina chochote, imeporomoka vile Yesu alikuja na tetemeko, nayo dunia imeharibika kabisa. Hapa ndiye atabaki na malaika zake. Wanadamu wote watakuwa wamekufa. Shetani tu atabaki hapa. Na hii ndio itakuwa kama ile shimo kubwa, shimo nene ambayo halina mwisho. Atafungiwa hapa. Hatakuwa na uwezo wowote wa kwenda planet nyingine. Na mpaka miaka 1000 ipate kumalizika. Miaka 1000 ikimalizika, Watakatifu wakiwa mbinguni na Yesu Kristo, wakiangalia kwa nini wenzetu hawakuingia katika mji mtakatifu. Kwa nini pasta fulani ambaye alinihubiria nikaingia kanisani hakuweza kuingia? Yesu, ni nini ilifanyika? Wakichunguza na wakichambua na kuchunguza, wajue ni kwa nini wazazi wangu hawako hapa, watoto wangu hawako hapa, ni kitu gani? Wakionyeshwa kila mmoja yule ambaye hakuingia matendo yake tangu kuzaliwa na mahali alimalizia. Kwa hivyo hukumu ya Mungu sio kitu kidogo, msikilizaji mpendwa, ni kitu kikubwa na cha maana sana. Na mtu akiingia, jina lako likiitwa katika hukumu, linachunguzwa kabisa, linachunguzwa uchunguzi mkubwa, linakuwa scrutinized kabisa, kana ni wewe peke yako huko kwa ulimwengu, mpaka ionekane ya kwamba haungeweza kuingia kwa matendo yako mabaya, kwa mawazo yako maovu, ingewezekana. Ulifungia Yesu nje kabisa. Kwa hivyo ndio sababu tunakumbushana, mpenzi msikilizaji, tumfungulie Yesu mioyo, yaani mlango ya mioyo yetu, apate kuingia na apate kutusaidia tupate kutembea naye katika safari hii. Kwa hivyo tukiangalia tunaona na mtumishi wa Mungu Yohana anaendelea kusema, kisha nikaona viti vya enzi, waketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, nao hao waliomsujudia yule mnyama wala sanamu. Samahani msikilizaji wangu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai, wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie miaka 1000. Tunaona msikilizaji hapo, Yesu amekuja, watakatifu wamefufuka, wenye dhambi waliokuwa hai wamekufa, na watakatifu wameenda mbinguni kukaa na Yesu kwa miaka 1000, watakuwa makuhani pamoja naye. Na waliosalia wenye dhambi waliokufa hawakuwa hai mpaka miaka 1000 itimie. Huo ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani na makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000. Watakatifu watakapokuwa mbinguni pamoja na Yesu, watakuwa makuhani wa Mungu, makuhani wa Yesu Kristo, na watakuwa watawala pamoja na Yesu Kristo kwa miaka 1000. Kumbuka miaka 1000 dunia haijachomwa, shetani hajachomwa, lakini amefungiwa katika planet hii, katika sayari hii ambayo haina nuru, haina chochote, ni kama shimo ndefu. Lakini watu wa Mungu watakuwa mbinguni kwa miaka 1000. Na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gog na Magog kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Wakapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala. Shetani alipewa nafasi kwa muda mfupi atanganye tena mataifa. Wakati sasa mji wa Jerusalem umeshuka, uko hapa chini katika mlima wa Olives. Na unabii nasema Yesu atatangulia aguse mlima hivi na mguu wake, na mlima utakuwa pale, utakuwa tambarare kubwa, mji utakaa pale. Na ndio sasa wenye dhambi wafufuliwe, ndio sasa waone kambi ya watakatifu, na shetani awe na hamu ya kutaka kuwaweka nguvu, ndio wapate kuzingira mji na kuharibu. Msikilizaji mpendwa, una nafasi, nami nina nafasi ya kuingia katika mji mtakatifu, ya kuingia ndani. Yesu amekulipia deni. Kwa hivyo ni nini hasa itakufanya usiingie katika mji ule mtakatifu? Bwana akubariki na uwe na hamu ya kuingia katika mji mtakatifu wa Jerusalem ambao umetayarishwa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Kwa heri na Bwana akubariki.
Nyakati ya zamani yasiyo na